Udukuzi ni tendo baya sana. Tunaiomba wizara kupitia kwa vyombo vya habari, tunaiomba wizara iifutie usajili shule hii kama taarifa zilizokwisha toka katika vyombo mbalimbali, magazeti na television. Waifutie usajili shule hii, na vile vile hatua za kisheria ziendelee kuchukuliwa. Tunaiomba Wizara ya Elimu, ambao ndio wenye mamlaka ya kumiliki leseni za wamiliki wa shule, tunawaomba kwa busara na hekima zao wafute leseni ya meneja wa shule ya Thaqafa na apigwe marufuku asiweze kuongoza shule yoyote au taasisi yoyote ya kidini nchini hapa, kwa sababu kosa hili si la mara ya kwanza. Kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Waziri, hili si kosa la kwanza, wamekuwa na tabia hiyo. Na tunaiomba wizara, tunaye mwalimu mmoja katika shule hiyo. Tunapenda taarifa hii ifikie serikali yetu tukufu, na taarifa hii pia kupitia kwenu, basi umma wa Watanzania wafahamu mengi ambayo yalikuwa hayajafahamika. Aidha, tumpongeze kwa nafasi hii Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda pamoja na Wizara ya Elimu, wakiwemo wasaidizi wake wote na uongozi wa NECTA wote kwa pamoja, kwa kugundua na kuweka wazi uovu huu wa udanganyifu wa mitihani uliofanywa na kuandaliwa kwa siri na uongozi wa shule ya Thaqafa. Aidha, tuwape pole wazazi wa wanafunzi hao 140 waliofutiwa matokeo ya mtihani wao wa kidato cha 4 mwaka 2022, kwani wazazi hawa hawakuhusika na udanganyifu huo uliogundulika. Tumekuwa na mgogoro sisi kama waasisi wa shule, tumekuwa na mgogoro wa ndani kwa ndani kwa muda wa miaka 20 iliyopita, lakini mpaka kufikia kuweka maandishi leo tuna miaka 11. Kwa hiyo mgogoro huu haujaanza leo wala mwezi jana wala katika kipindi hiki cha matokeo ya darasa la 12 form 4. Na nyaraka zinathibitisha, zipo kuonyesha kwamba mgogoro ulikuwepo. Tatizo kubwa ambalo sisi tulikuwa tumesimamia ni kwamba tulikuwa tunataka uongozi kwanza usimamie uendeshaji wa taasisi kwa mujibu wa katiba. Pili, waondokane na mipango ya udanganyifu na wizi ambao ulikuwa umekwisha anza kudhihiri katika taasisi hii. Na yote haya si majungu, bali yamo katika ripoti mbalimbali ambazo tumezifikisha serikalini toka mwaka 2020. Toka mwaka 2020 tumefikisha haya ambayo leo tunayasema. Tumepata fursa hii kwa sababu Mheshimiwa Waziri kishaona kwamba katika shule hii kuna tatizo kubwa la udanganyifu. Udanganyifu huu tumekuwa tukiuripoti kwa ushahidi. Haya si majungu, kwa ushahidi mbalimbali. Kung'ang'ania kwetu kuutaka uongozi wa taasisi kufuata katiba, kuwa wa kweli kwa Waislamu waliojenga shule hiyo, ndiko kumetufanya sisi kama waasisi kuondolewa kinyemela katika shule hiyo. Mimi na mwenzangu Bwana Abdallah Amin tumeondolewa katika uongozi kwa njia zisizo za kisheria, wala katiba ya taasisi haikufuatwa. Na yote haya tumeyafahamisha au tumeifahamisha RITA katika nyaraka hizi tulizonazo hapa. Badala yetu sisi viongozi wa asisi wamewekwa katika nafasi za uongozi kama wadhamini na kama wenye mali watoto wa meneja, watoto ambao walisoma shule hiyo hiyo ambayo imejengwa na Waislamu, wakasomeshwa hapo hapo katika shule hiyo hiyo, eti sasa wamekuwa ndio wenye mali.
Ni jambo la kushangaza sana na kusikitisha. Tunawasikitikia sana Waislamu kwa sababu kama nilivyosema awali, mimi ndiye niliyewaomba Waislamu walete shilingi 250 kila wanapokuja kusali swala ya Ijumaa, na walifanya hivyo. Kwa hiyo kwa muda wote huu hawana wanachojua. Miaka zaidi ya 29 Waislamu wa msikiti wa Ijumaa Mwanza na Waislamu wa Mwanza kwa jumla hawafahamu chochote juu ya yale ambayo yanatendeka katika shule hiyo walioijenga kwa nguvu zao na mali zao. Kwa hakika, mbali ya kilichogundulika na Wizara ya Elimu, serikali tunaomba ifahamu leo hadharani kuwa viongozi waandamizi wa shule hii ni wabadhirifu wa fedha, ni wizi wa fedha ambao tayari umekwisha gundulika na ripoti zake tumekwisha zifikisha serikalini. Viongozi hao waandamizi ni wakwepa kodi za serikali kwa ushahidi, wala si kwa majungu. Viongozi hawa waandamizi ni watakatishaji wa fedha za ndani na nje ya nchi, fedha za nje na fedha za ndani ya nchi, kwa ushahidi. Viongozi hawa waandamizi tunawatuhumu kwa wizi wa mali za msikiti wa Ijumaa ulioijenga shule hiyo. Tutakuja kueleza hapa mbele kidogo. Tunaomba tutoe tahadhari. Matatizo haya pamoja na kuwa tuliyafikisha serikalini kwa kipindi cha miaka kadhaa iliyopita, tunamuomba Mheshimiwa Waziri asipofuatilia, Mheshimiwa Waziri Adolf Mkenda asipofuatilia maelekezo yake aliyoyatoa, watu hawa hawakamatiki. Watu hawa tunasema hawakamatiki. Tusingelifika hapa kwa hatua hii tulionayo ya hali ya mparaganyiko huu na uovu ambao unafanyika, kama RITA wangelisimamia sheria ya usajili wa taasisi chini ya sheria Cap 318 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Kama ingesimamiwa vizuri, RITA wangelisimamia vizuri kwa ushahidi wa nyaraka tulizokwisha wafikisha RITA, leo tusingelikuwa katika janga hili ambalo ni aibu kwa mji wa Mwanza au kwa mkoa wa Mwanza. Tokea mwaka 2020 tumepeleka tuhuma zote hizo RITA pamoja na ushahidi, lakini watu hawa kama tulivyosema ni watu ambao hawakamatiki na inaonekana kana kwamba wako juu ya sheria. Taasisi hii ya Thaqafa leo hii inadaiwa na msikiti wa Ijumaa. Taasisi ya Thaqafa ambayo imekutwa na matatizo haya inadaiwa na msikiti wa Ijumaa kwa zaidi ya shilingi milioni 100 kama pango. Thaqafa wanapanga katika majengo ya msikiti wa Ijumaa, wanadaiwa zaidi ya shilingi milioni 100, lakini licha ya kuifahamisha RITA, yote haya hayajachukuliwa hatua, na sisi tunasema inaonekana hawa watu hawakamatiki. Na yote haya ni kwa sababu ya makusanyo yanayopatikana katika shule hii. Shule hii kwa miaka kadhaa, zaidi ya miaka 10, kila mwaka inakusanya zaidi ya 2.8 billion shillings. Nirudie, makusanyo ya mwaka kwa muda wa kipindi cha miaka takriban 10, shule inakusanya bilioni 2 na kuendelea, bilioni 2 na kitano na milioni 500, bilioni 2 na milioni 600, mpaka kufikia bilioni 2 na milioni 900. Sasa fedha hizi ndio zinawasumbua Waislamu wa Mwanza. Fedha hizi ndio zinawasumbua